Sifa za Mungu. 24. Uthabiti. Sifa moja muhimu ya mtu ambaye anampenda Mungu kweli kweli ni uthabiti. Lolote litutokealo maishani, daima tumkumbuke Mungu na upendo wetu kwake. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho wengine wanaweza kusema au kutufanyia ambacho kitaathiri imani yetu katika Mungu. Twampenda yeye na twatii sheria zake na mafundisho. Ili kutukumbusha kwamba tunapaswa kuwa thabiti wakati wote, hebu tukariri teuzi lifuatalo la Baha'u'llah. Daraja lako litakuwa lenye ubora wa juu kabisa kama wewe utaendelea kuwa thabiti katika hoja ya Bwana wako. Baha'u'llah. Hadithi. Labda wewe unajua kuwa Bahiyyih Khanum alikuwa dada mdogo wa Abdu'l-Baha. Yeye alikuwa ana umri wa takriban miaka 6 pale ambapo baba yao, Baha'u'llah, alipokamatwa na kufungwa jela na serikali isiyokuwa yenye haki. Unakumbuka kutoka hadithi nyingine kwamba familia yake ilikuwa sehemu ya tabaka la juu. Lakini baba yake alipokamatwa, mali zote za familia zilichukuliwa. Ardhi zao, nyumba zao, samani zao, vitu vyao binafsi, vyote hivi vilichukuliwa. Familia ilibaki bila chochote isipokuwa vichache sana, hata chakula kilichukuliwa. Yeye na kaka yake mpendwa Abdu'l-Baha walipohisi njaa na haukuwepo mkate wa kuwapa, mama yao aliwamiminia unga kidogo katika viganja vyao ili waweze kula badala yake. Baada ya muda, baba yao aliachiliwa na kulazimishwa na serikali kuondoka katika nchi yake ya kuzaliwa. Ndipo Bahiyyih Khanum na familia yake waliondoka katikati ya msimu wenye baridi kali kuelekea mji wa Baghdad katika nchi jirani. Ili waweze kufika huko iliwabidi kuvuka milima mikubwa iliyofunikwa theluji. Safari hii ilikuwa yenye hatari nyingi na vitu vyao kwa ajili ya safari vilikuwa vichache. Mavazi yao hayakuwalinda kutoka theluji na baridi. Kwa msaada wa nyumbu wachache, wao waliendelea na safari yao polepole kuzungukia vilele virefu vya milima hiyo. Aghalabu wao walilazimika kupiga kambi usiku ulipoingia porini kabisa. Lakini Mungu aliwalinda na kupitia msaada wake usioshindwa, wao walifika Baghdad salama baada ya miezi mitatu. Bahiyyih Khanum asingerudi tena katika nchi yake ya kuzaliwa. Maisha yake yote, Bahiyyih Khanum alishiriki katika mateso ya baba yake na uhamisho. Hatimaye serikali ilimhamishia Baha'u'llah katika mji gereza wa Ak, ambako yeye na familia yake waliishi kati ya majambazi sugu wasioweza kukubalika popote pengine. Baba yake mpendwa alipoaga dunia, Bahiyyih Khanum alimhimili kwa uaminifu kaka yake mpendwa, Abdu'l-Baha, ambaye alikuwa ameteuliwa kama kiongozi wa imani ya baba yake. Na miaka mingi baadaye, Abdu'l-Baha pia alikwenda katika ulimwengu unaofuata. Bahiyyih Khanum alikuwa mhimili mkubwa kabisa na mtetezi imara kabisa wa mjukuu wake, kijana Shoghi Effendi, ambaye alikuwa amepewa wadhifa wa mlinzi wa imani naye Abdu'l-Baha. Bahiyyih Khanum sasa alikuwa mwanamke mzee. Maisha yake yalikuwa yamejaa mihangaiko na machafuko. Yalijongea kutoka shida moja hadi shida nyingine, kutoka janga hadi janga.
Lakini roho yake iliendelea kuwa thabiti na moyo wake siku zote ulijaa upendo wa Mungu. Yeye alikuwa thabiti na imara maisha yake yote hadi kufikia mwisho siku ya uhai. Daraja lako litakuwa lenye ubora wa juu kabisa kama wewe utaendelea kuwa thabiti katika hoja ya Bwana wako. Bahul.